Mtazamaji wa Global TV, bado tunaendelea kukuletea vitu ambavyo vinaweza vikawa burudani kwako kama si kukuelimisha na kukuburudisha. Mimi naitwa Catherine Kahabi, they call me classic journalist. Kama unavyoona hapo nyuma yangu kunaonekana watu wanapanga viti, wanafunga majukwaa. Hiyo ni inaashiria kwamba kuna kitu ambacho kinafanyika kama sio kutaka kufanyika. Niko na mrembo hapa, atatuambia kwamba kuna nini kinaendelea na kesho, kwa maana ya kwamba tarehe 27 mwezi huu Julai 2019 kutakuwa kuna tukio gani ambalo linasababisha watu wapambe na nini na vitu kama hivyo. Mambo, unaitwa nani?
Poa. Antu Mandoza.
Okay, niambie nini kinaendelea hapa?
Tuko kwenye maandalizi ya kuelekea siku yetu kubwa kabisa ya siku ya urembo wa asili Tanzania ambayo inafanyika kwa mara ya pili mwaka huu 2019. Tutakuwa na vitu vingi kama unaona sehemu kuna mkusanyiko wa watu, burudani lazima, vifanyike vitu vya msingi ni lazima, vifanyike vitu vyenye manufaa kwa jamii yetu na watu wote kwa ujumla wa Tanzania watakaofika siku ya kesho. Kwa kifupi tu, kutakuwa na upimaji kwanza kabisa wa kansa ya titi bure kwa watoto watakaofika. Kutakuwa na wajasiriamali ambao kama unavyoona matenti watakuja kuonyesha bidhaa zao za asili za ngozi na nywele. Kutakuwa na mjasiriamali mkufunzi ambaye atakuja kutuelezea mbinu za ujasiriamali. Unataka kutengeza kitu fulani ambacho mnaweza kutumia katika matumizi ya kila siku ya nyumbani, unafanyaje na kufikia malengo yako ya kibiashara. Lakini pia tutakuwa na burudani mbalimbali. Tutakuwa na malkia wa mipasho ambaye pia yeye anasimamia urembo wa asili, Bi Khadija Kopa. Tutamuona ni mrembo, ni mweusi, lakini bado haijawa sababu ya yeye kutaka kubadilisha muonekano wake. Tunao watu mbalimbali ambao watakuja kusimama kutupa ushuhuda, mtu kama Dina Marius, Rose Ndauka, Grace Matata, Mwasiti, Sakina Lioka, mchekeshaji Jaymond na watu wengine wengi watakaokuwa hapa kutunga mkono kutuburudisha. Lakini kikubwa zaidi ambacho tutakipata hapa pia ni elimu juu ya ngozi zetu kutoka kwa wataalamu wa ngozi. Na cha mwisho kabisa, labda sio mwisho, surprise bado zinaendelea, tutakuwa pia na zawadi kwa wale wasichana 300 wa kwanza ambao watawahi kufika hapa, watapata zawadi. Wasichana wote 300 watakaofika katika event siku ya tarehe 27 Jumamosi kesho na kesho kutwa Jumapili watapewa pakti moja ya pedi kutoka Bele Ped. Wote.
Okay.
Yeah.
Umetaja orodha ya baadhi ya mastaa ama watu maarufu ambao watahudhuria ama kufika kesho, lakini naona wote ni weusi tu. So na jinsi ambavyo umeongea point kwamba kama Bi Khadija tunaona ni mwimbaji maarufu wa mipasho, malkia wa mipasho, lakini ameweza kutunza ngozi yake, hajajikrimu, hajajichubua na nini. Mtu akiwa na ngozi nyeupe kama hivi mimi, yeye sio ngozi asili.
Kama ni ngozi yako wewe unaamini ni asili au hujatumia vipodozi.
Sasa why inaonyesha yani like kama ume
Lengo kubwa, it's a very good question actually. Lengo kubwa la event hii ni kusimamia urembo wa asili, uwe mweupe uwe mweusi. Nimeongelea sana watu weusi kwa sababu tatizo kubwa kwenye jamii yetu sio kwa watu weupe, ni kwa watu weusi. Watu weupe wanaonekana kwamba ndio sababu kubwa inafanya mimi ambaye mwenye rangi nyeusi nashawishika kujichubua. Kwa nini nibadilishe rangi yangu kuwa kwenye rangi nyeupe?
lakini pia weupe huwa wanaongeza pia.
Ndio hicho, weupe pia wanaongeza, umesema kweli.
Sasa pia why hamjaweka mtu ambaye ni mweupe pia kuhamasisha kwamba please ukiwa na rangi kama hii una haja ya kujichubua ubaki na hiyo.
Watu weupe watakuwepo kwa sababu mmojawapo katika watu ambao watakuwepo katika hawa wajasiriamali wa vitu vya asili ni DJ Feti. DJ Feti ni shombe shombe. Sema shombe shombe pia tunajiongezea. Umenielewa? Kwa hiyo ni ya watu wote. Tunaongelea mtu yote, iwe mweupe, baki na uasili wako kwa sababu magonjwa ni mengi. Kuna kansa, kuna matatizo ya uzazi yanayotokana na kutumia vipodozi vina disturb mambo ya hormones za kuweza kusaidia mwanamke kuconceive, inakuwa tena yanavurugika. Lakini kansa ya ngozi inakuwa ni kubwa kupita kiasi. Sasa hivi rate inaongezeka, tutaliongelea hapa. Kwa ni mtu yeyote ule, uwe mweupe unakaribishwa, tena uwe mweusi, lakini tunawakaribisha zaidi wale watu ambao wameathirika na mikorogo, kwa sababu I think ndio tunawahitaji hasa, waje wajifunze, waone jinsi gani wanaweza kurejesha ule urembo wao ambao wameupoteza.
Okay, hii idea imetoka wapi? Why mmeamua ama umeamua kutengeneza ama kuandaa kitu kama hichi?
Idea ilianzia Instagram.
Okay.
Mimi ama natural, mimi niko natural, nywele zangu natural, ngozi yangu iko natural. Kwa nilikuwa tu nikipost picha nasema naturalist, naweka vi hashtag vya hapa na pale. Watu kwanza, wow, unatumia nini kuhusu ngozi? Unataka kujua unatunzaje ngozi yako. Labda wanataka kujua unafanyaje nywele zako, sababu tunaamini watu weusi nywele zetu sijui hazikui, haya sijui magumu, sijui nywele migumu, unajua ile.
Kwani hizi ni ngumu?
Ni ngumu kiasi, lakini si kwamba sio ngumu actually, ukizitunza vizuri, tegemea unachotaka kufanya. Kwa hiyo tulipoanzia Instagram mwaka jana tukaanza na hashtag. Hata ukienda sasa hivi ukiangalia hashtag ya natural hair so shamba, utakuta kuna washiriki zaidi ya 2000 kama sio 3000 wote wameparticipate katika hii online campaign. Kwa hiyo tukaona, oh, Watu wamevutiwa, kuna mwamko, na hata mwenyewe una uhakika unaona sasa hivi hata watu maarufu wengi wamekata nywele wako kwenye natural. Imekuwa kama ni trend hivi, eh? Kwamba nywele natural kama ndo fashion ambayo sasa hivi ndo ipo, kama ndo style. Kwa hiyo hivi, na mbali zaidi matatizo ya kiafya ambayo yamegundulika kutokana na tatizo la watu kubadilisha mionekano yao ni kubwa, matatizo ya kansa, matatizo ya uzazi. Tukaona okay, tuache kwamba ni kitu cha kusherekea, lakini basi sasa hivi tukifanye kuwa kitu ambacho kiwe kikubwa na fursa vile vile. Kama unavyoona kutakuwa na wajasiriamali ambao wao wote wanatengeneza product za asilia.
Mgeni rasmi tunamtegemea kuwa
Mgeni rasmi katika shughuli yetu ya kesho atakuwa Mheshimiwa Naibu Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Juliana Shonza. Yeah.
Asante.
Asante.
Mtazamaji wa Global TV, ni kitu ambacho kinavutia vizuri sana na zaidi, lakini kubwa tu ni kuonesha umuhimu wa kutunza uhasilia wetu, lakini pia utamaduni wetu, lakini pia madhara ya kutumia vipodozi vikali kwa maana ya kubadilisha ngozi, kujicream, so madhara ambayo yanasababisha kansa, lakini pia matatizo ya uzazi na vitu kama hivyo. So kupitia hapa siku ya tarehe 27 ambayo ni siku ya kesho Jumamosi, utaweza kupata elimu bora na utajifunza namna ya kuweza kukabiliana na vitu kama hivyo. Lakini pia nyie ambao ama kwa wale ambao wameshaathirika na vipodozi vikali, basi pia nao wanakaribishwa ili waweze kufundishwa namna ya kuweza kurudisha ngozi zao ziweze kurudia kama ilivyokuwa mwanzo. Mimi naitwa Catherine Kahabi, lakini pia kutakuwa kuna burudani za kutosha. Kutakuwepo kuna burudani kutoka kwa Malkia wa Mipasho, Queen mwenyewe Bi Khadija Kopa, alikadhalika atakuwepo dada Masiti kutoka THT, lakini pia watakuwepo waigizaji maarufu mbalimbali kina Rose Ndauka na kadhalika. DJ Fate atakuwepo ndani ya nyumba. So unakaribishwa, unapata tiba, lakini unapata elimu, alikadhalika unapata na burudani. Shukran Robert nyuma kamera. I salute you. Yeah, asante.
Je, una ndoto kuwa na ujuzi wa masuala ya urembo? Timeless Training Center ni chuo pekee kinachotoa mafunzo ya urembo. Tunapokea watu wote wanaohitaji kujifunza pasipo kuangalia kiwango cha elimu ya mtu alionayo. Tunao walimu wenye utaalamu hali ya juu katika ufundishaji. Kwa muda mfupi utakuwa na uwezo wa kujihudumia na kuwahudumia watu wengine. Pia hii ni fursa kwa wanaohitaji kujiajiri au kuajiriwa. Mafunzo yanayotolewa ni kufanya makeup aina zote kama vile kujipamba mwenyewe, kupamba watu wengine kwa muonekano wa nyakati zote, kupamba maharusi, mitindo yote ya nywele, kusuka, kushonea weaving, kufunga vilemba, urembo wa ngozi na kucha. Fomu za kujiunga zinapatikana Timeless Beauty Clinic, Sinza Bamaga, karibu na Hongera Bar. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0719636755 au 0688636755 au tembelea mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook Timeless Training Center, na katika tovuti yetu ya www.timeless.co.tz.
Timeless Training Center. Be different.